Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii lakini kwembe bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa. Bwana, leo hii inaweza nikasema kwamba nyota wa muziki barani Afrika na duniani Simba Diamond Platnumz amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 katika chaneli yake ya YouTube. Hatua hiyo inamfanya Simba au Diamond Platnumz kuwa ni msanii wa kwanza kufikia mafanikio hayo makubwa kusini mwa jangwa la Sahara na kuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani. Hakuna shaka juu ya nguvu kubwa, ushawishi alionao Diamond Platnumz, kwani hata hivi karibuni mtandao mkubwa kabisa wa muziki duniani Billboard ulimtaja kama mmoja wa wasanii wenye nguvu zaidi katika mtandao wa YouTube. Simba pia anatajwa kama msanii wa Afrika anayetazamwa zaidi nje ya bara la Afrika katika mtandao wa YouTube kwa mujibu wa mtandao wa Billboard. Alhamdulillah, inaweza nikasema kwamba sasa msanii wetu kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambaye mara kadhaa nimekuwa nikizungumzia jambo lake ambalo kwamba Diamond Platnumz amekuwa hana jambo dogo pale ambapo anafanya vitu basi hufanya kwa weledi wa hali ya juu zaidi. Kwa hivyo leo hii tunavyozungumzia watu wenye watazamaji zaidi ya bilioni 1, basi hutoacha kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz. Wakati naweza nikasema kwamba nikuletee takwimu ambazo zinaweza zikakuonesha kwamba Diamond Platnumz nyimbo zake ambazo ameziachia siku za hivi karibuni ni ikiwemo Karantini ambayo ilifanywa na WCB nzima, lakini Jeje, Babalao, Sound na Kanyaga. Kwa hivyo unaweza kugundua kabisa kwamba Diamond Platnumz kila ngoma ambayo amekuwa akiifanya imekuwa ikimfikisha sehemu fulani ambayo kiukweli imekuwa inaleta matumaini, pia vile vile mafanikio makubwa ambayo ameendelea kuyapata katika kazi yake ya muziki yanaendelea kuonekana, huku nyimbo ambazo zimefanya poa zaidi ya nyingine, kwa maana hiyo kwamba zile nyimbo ambazo kiukweli ni most popular, hapa tunazungumzia kama nyimbo ya Yope Remix ambayo alifanya na Innoss'B ambayo kwa sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 92. Kwa hivyo muda si mrefu atafikisha milioni 100 ndani ya nyimbo moja. Just imagine kwamba msanii kutoka nchini Tanzania anaendelea kukimbiza kwa namna hiyo. Huku Nana ambayo alifanya na Mr Flavour, Inama, African Beauty ambayo alimshirikisha Omarion kutoka nchini Marekani, lakini Mario ambayo alimshirikisha msanii tena mwingine kutoka nchini ya Marekani, lakini Sikomi, My Number One Remix, Salome kidogo zilipendwa. Bwana huyu ndiye Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya poa zaidi siku zote, na mimi nimekuwa nikimrespect sana kwa kila kazi ambayo amekuwa akifanya. Huyu ndiye Simba, aungurumapo Simba mcheza ni nani? Leo hii naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz huwezi kumlinganisha tena na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi zao za muziki, si kwamba kwa ubaya, lakini hapana, pale ambapo kwenye ukweli basi lazima tuzungumze ukweli kwamba Simba kwa sasa hakamatiki. Simba anafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu, lakini pia vile vile mambo yake anazidi kwenda vile ambavyo yeye anataka, na Mwenyezi Mungu ndivyo ambavyo ameendelea kumfanikishia uwepesi katika kila kazi ambayo anaigusa. Diamond Platnumz imekuwa ikienda vizuri zaidi. Leo hii Tanzania tunajivunia msanii wa kwanza kabisa kufikisha watazamaji zaidi ya bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Ukienda kwa upande wa wenzetu kule Nigeria, hakuna msanii ambaye ameweza kufikisha jambo kama hilo. Ukiangalia licha ya ukubwa wa majina ya wasanii wao ambao wanao kama Burna Boy, Davido, Wizkid, akienda Mr Flavour, wote bado wapo chini zaidi katika masuala mazima ya platform ya YouTube, kwa sababu hata kwenye swala zima la subscribers ya kwa maana ya watu ambao anao katika akaunti yake, Diamond Platnumz still ni namba moja. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba shout out kwa Simba kwa kila kitu ambacho ameendelea kukifanya. Anaendelea kutufanya Watanzania tuendelee kutembea kifua mbele kutokana na mafanikio ambayo ameendelea kuyapata. Na moja ya vitu ambavyo kiukweli mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wameendelea kuonesha mchango mkubwa zaidi, pia vile vile wanashindwa kumwacha msanii wao pale ambapo anaonesha kitu kizuri, basi moja kwa moja wanatembea naye sambamba. Kwa hivyo Simba ameendelea kuonekana ni namba moja msanii kwa Ukanda wa Afrika na pia vile vile Afrika nzima, Afrika Mashariki, na mpaka sasa tunavyozungumza naweza nikasema kwamba duniani kote wanamjua Simba ni nani. A boy from Tandale, kijana ambaye kiukweli aliamini katika ndoto zake na aliendelea kufanya kila kitu ambacho anaamini kwamba ipo siku atakuja kutambulika na kila mmoja ataelewa nini Simba anakifanya. Kiukweli naweza nikasema pongezi nyingi kwa Simba, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kumnyoshea mapito yake, yale yote ambayo anayagusa basi yanaendelea kufanikiwa. Kiukweli mashabiki wa Simba, endeleeni kuenjoy mziki mzuri, lakini pia vile vile mafanikio makubwa ambayo anayapata msanii wenu. Drop comment yako kama wewe ni shabiki namba 1 wa Diamond Platnumz Simba, lakini kwembe bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.